Uhali gani na karibu kwenye Mshike Mshike Viwanjani. Yes, leo ni Septemba 5 mwaka 2020. Hayawi hayawi sasa yamekuwa baada ya kusubiri kwa takriban mwezi mmoja rasmi. Sasa ligi yetu pendwa kabisa, ligi tamu kweli kweli, ligi nzuri, ligi yenye ushindani, ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara inarejea. Ni kesho Septemba 6, mechi tano zinapigwa katika viwanja tofauti. Kwanza hebu tuangalie ratiba ya mechi za kesho. Hiyo ndiyo ratiba ya mechi za kesho, mechi tano kupigwa, na taarifa njema ni kwamba mechi zote zitakuwa mubashara kupitia chaneli za Azam TV, kwa maana Azam Sports 2 pamoja na Azam Sports HD. Azam HD, burudani yote hiyo utaipata kuanzia saa 8 kamili mchana mpaka mechi ya mwisho kabisa ambayo itapigwa saa 1 usiku ambayo itawahusu Yanga dhidi ya Tanzania Prisons. Wakati hayo yakiendelea, kwa maana ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba Mohamed Dewji, sambamba na kuweka wazi mikakati ya timu yao hii leo, amemtambulisha Barbara Gonzalez kuwa ofisa mtendaji mkuu wa klabu hiyo, akichukua nafasi iliyoachwa wazi na Senzo Mazingisa.
Simba kwenye msimu huu wa 2020 na 21 tuna shabaha, na shabaha yetu ni kuendelea kutetea ubingwa wa ligi kuu. Ni shabaha la kwanza, na kama mnajua sisi tuna ndoto kama viongozi kufanya vizuri na hatimaye kushinda Champions League ya Afrika, na hatutaweza kutimiza ndoto yetu kama hatutaweza kuendelea kudefend title yetu ya Premier League. Nichukue nafasi hii kumtambulisha CEO mpya wa Simba Sports Club, anaitwa Barbara Gonzalez. Barbara Gonzalez, karibu sana Simba. Ni msomi, ni mtu wa matendo, sio mtu wa maneno mengi. Kwa hivyo tunakutakia kila laheri, na sio kwamba mimi ndio nimemteua. Kwa nini mimi sina hiyo dhamana ya kumteua. Ni tulikuwa na mkutano wa bodi jana, yeye alikuwa na act, na hata kwenye ile position ya kuact yenyewe kulikuwa watu ndani ya bodi ambayo walipendekeza yeye act.
Baada ya kutambulisha, Barbara hakusita kuweka wazi shauku yake ya kuitumikia nafasi hiyo, huku akiahidi kufanya mambo makubwa akiwa na klabu hiyo.
Wameondoka, nimekaimu ile nafasi, tumepambana kwa ukweli. Mi niko hapa kuendeleza vision ya Simba kwenye upande wa management na tatekeleza. I'm telling you, mi nipo hivi aftaelekea hivi, niko very straightforward. Takupa ushirikiano mkubwa kwenye idara ya media. Tumejipanga.
Ukiachilia mbali kwamba yuko vizuri kwenye utendaji, lakini pia Barbara ni mrembo kweli kweli. Timu ya Dodoma Jiji FC na Mwadui FC kila moja kwa wakati wake imefanya mazoezi katika uwanja wa Jamhuri mjini Dodoma kabla ya kukipiga kwenye mchezo wao wa kesho wa ufunguzi wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Taarifa zaidi na Allen Sliveri.
Jumamosi asubuhi, kikosi cha mabingwa wa ligi daraja la kwanza DFC ambao wanacheza kwa mara ya kwanza ligi kuu Tanzania bara walikuwa wa kwanza kufanya mazoezi yao chini ya kocha Mbwana Makata.
Kikubwa zaidi tutastiki zaidi kwenye game strategy, ni mikakati, tutacheza kimikakati zaidi kuhakikisha tunapata point tatu muhimu, timu iweze kuwa bora kwenye kuattack, iwe bora kwenye kudefend. Kikubwa ni kuwaomba wananchi wa Dodoma pamoja na vitongoji vyake waje kwa wingi waisapoti timu yao kwa hali na mali.
Jioni ikawa zamu ya wageni kufanya mazoezi saa 24 kabla ya kutumia uwanja huu wakiwa chini ya kocha wao Halidi Adamu. Vijana wa Mwadui wakajifua kwenye uwanja wa Jamhuri.
Bila sema tumejiandaa na ligi, ukisema pressure Dodoma haiwezi kuwa na pressure zaidi ya mechi ambazo tushawahi kucheza sisi Mwadui. Kwa hiyo haya ni mambo nafikiri ya uwanjani, hizo pressure ambazo zipo mimi nafikiri pressure za nje. Inategemea na timu jinsi gani tumeziandaa sisi walimu. Mwisho wa siku hizo pressure za nje zinakuwa zinabaki nje, kazi inabaki kwa watu wachache tu uwanjani.
Ni kikosi cha Mwadui FC ambacho tayari kimekwisha wasili hapa mjini Dodoma kwa ajili ya kuvaana na Dodoma Jiji FC hapo kesho katika mchezo wao wa kwanza wa kuanza ligi kuu Vodacom Tanzania Bara. Allen Silveri, Azam Sports, Dodoma.
Timu ya JKT Tanzania inacheza mchezo wake wa kwanza ugenini dhidi ya Kagera Sugar siku ya Jumatatu, lakini kocha wa timu hiyo Abdallah Mohamed maarufu Baresi amesema ligi ya mwaka huu itakuwa na ushindani na anafurahia mkoa wa Dodoma kuwa na timu mbili watakaoutangaza mkoa wa Dodoma katika soka.
Nashukuru sana mkoa wa Dodoma kupata timu mbili za ligi kuu. Nasema kuwa wakazi wa Dodoma sasa watapata burudani tosha kabisa, kwa sababu tulikuwa tunatoa kwa burudani ya timu moja, kwa hiyo tunakosa kuona burudani ya timu nyingine zinapokuja mara ya pili. Kwa hivyo niseme tu kuwa sasa sisi ndugu zetu wamepanda na tuna imani bado tunashirikiana nao vizuri, tuko nao vizuri. Hata mimi walimu wao tuko nao vizuri, kama walimu wenzangu, kaka zangu, tunapokuwa tumekwama basi wanatusaidia. Kwa hiyo niseme mkoa wa Dodoma sasa tunautia katika footballer zaidi. Kama unavyojua ni mkoa ambao una timu, lakini timu zake zilikuwa nyingi hazionekani, lakini sasa zimeonekana. Na moja changamoto ambayo tumekuwa tumeenda kuiona pale ni kuwa hauna timu. Kwa hiyo tumeweza kuona timu yetu inafaa kukaa pale kuleta burudani katika mkoa ule, lakini hata hivyo tumetoa hamasa kwa timu nyingine DFC, nayo imepata hamasa kuweza kujipanga na kuweza kupanda daraja. Kwa hivyo sasa niseme ni timu ambayo italeta ushindani na ninaiamini hivyo kwa sababu nimeona hata usajili wake ni mzuri, kwa hiyo italeta ushindani. Tutaweza kupambana ili kuona mkoa wetu wa Dodoma unakaa salama katika soko. Kwa ligi hii itaendelea kuwa ngumu kwa sababu tumeona vigogo vingine vimenusurika kushuka daraja. Kwa hiyo nadhani nao wamejiimarisha katika safu za usajili. Timu ambazo zimepanda vile vile zimeimarisha usajili kwa sababu wamesoma ligi ambayo imekwisha ilikuwa ya namna gani. Kwa hiyo nadhani ligi itakuwa ngumu kuliko hata msimu huu.
Kutoka JKT Tanzania ni mpaka Ruangwa mkoani Lindi, ambapo timu ya Namungo FC ya wilayani Ruangwa mkoani Lindi ni miongoni mwa timu 10 zitakazofungua msimu mpya wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa maana ya mwaka 2020 2021, ambapo Namungo watawavaa Coastal Union ya Tanga kwenye uwanja wa nyumbani kwao, kama anavyotuarifu Muhammad Nyaulingo.
Kesho msimu mpya wa Ligi Kuu Vodacom Tanzania Bara unatarajia kuanza rasmi. Wenyeji Namungo FC watawalika Coastal Union wagosi wa kaya kutoka kule jijini Tanga, ukiwa tu ni msimu mpya wa Ligi Kuu Vodacom Tanzania Bara.
Kwanza msimu wetu utakuwa ni msimu mgumu sana, ili wengi sana wanatusubiri kama timu ambayo itacheza Confederation Cup. Sio kama gisi msimu unapokwisha tulipanda, walikuwa wanatuchukulia Namungo kama timu ambayo inapanda. Kwa hiyo tunajua kama msimu utakuwa mgumu.
Na baadhi ya hapo kuna wachezaji tulileta na sisi pia kutuongeza nguvu. Naamini tunatarajia sana kufanya vizuri kutokana kwanza na mwanzo ambaye mwanzo kisi utapokuwa. Coastal ni timu ambayo iko ni miongoni mwa timu ambayo nafikiri ndio timu pekee ambayo ilitufunga msimu unapokisha pa nyumbani. Kwa hiyo nafikiri inabidi tuwe na hiyo tahadhari ya kujua kama ni timu ipo na watakuja wanakania kama kawaida.
Tunaheshimu Namungo, moja ya timu ambazo zimekuja kwenye Premier League, itakuwa ni msimu wake wa pili, lakini moja ya timu ambayo inaimarika siku hadi siku. Mchawi mtu mbaya, lakini haki yake mpe. Wao ndio wawakilishi wa nchi. Kwa hiyo naamini kabisa watakuwa wamejiandaa vizuri, kwa sababu wana maandalizi mazuri kwa ajili ya kuwakilisha nchi. Kwa kuwa tunatambua hivyo na kuelewa na kufahamu, basi tahadhari zote za kucheza na timu kama hiyo tumezichukua.
Uwanja uko kamili kweli kweli. Kinachosubiriwa tu ni wanaume 22 kuingia hapa kuminyana, kila mmoja akisaka alama tatu muhimu. Na kocha wa Namungo FC anasema kesho kutakuwa kuna maingizo mapya kwenye kikosi chake, akiwemo Shiza Ramadhani Kichuya pamoja na Haruna Shamte. Muhammad Nyaulingo, Azam Sports, Lindi.
Kutoka Ruangwa Lindi ni mpaka kule Musoma kwake Augustin Mgendi, yeye akituarifu juu ya mechi kati ya Biashara na Gwambina FC.
Haya ni mazoezi ya mwisho ya timu ya Gwambina FC kutoka kule Misungwi mkoani Mwanza, ikiwa ni maandalizi ya mchezo wa hapo kesho dhidi ya timu mwenyeji, timu ya Biashara United Mara, katika uwanja wa kumbukumbu ya Karume hapa mjini Musoma.
Biashara ni timu nzuri, ni timu ambayo inapokuwa nyumbani inafanya vitu vikubwa zaidi, lakini ni timu ambayo ilijipambanua kutokana na matokeo ambayo iliyapata katika mechi zake za nyumbani. Sasa sisi Gwambina ni nani? Sisi Gwambina tumekuja kufanya tafsiri halisi ya mageuzi ya soka. Kwa hiyo tunaamini kwamba ujio wetu na aina ya kikosi ambacho tumekitengeneza, basi mchezo wa kesho unaenda kutupa ishara ya kile ambacho tunaenda kukifanya ligi kuu. Tunakuja ligi kuu kwa maana ya kwamba tunataka tushike zile namba 5 za juu. Kwa tafsiri hiyo ni kwamba hatuwazii kushuka. Lakini pia tunakuja ligi kuu kwa maana ya kwamba tunataka tuwe miongoni mwa timu ambazo zitawakilisha nchi kwenye mashindano ya kimataifa. Katika eneo gani? Aidha tuwe mabingwa au tuwe mabingwa FA.
Tumejiandaa vizuri kuhakikisha kwamba tunaanza vizuri katika mechi yetu ya kesho, japokuwa ni mechi ngumu kwa sababu Biashara ni timu nzuri, ni timu ambayo inafanya vizuri katika mashindano ya ligi kuu. Kwa hiyo sisi tutaingia na tahadhari zote kwa kuhakikisha kwamba tunapata matokeo katika mechi ya kesho.
Kocha mkuu wa timu ya Biashara United Mara, Francis Baraza the Master, anasema mechi ya kesho kwake ni muhimu.
Nacheza na watu ambao wageni ambao siwajui katika ligi, na ni timu ambapo nimejaribu kuangalia kanda zao, sijaweza pata kanda kuweza kuwasoma. So unasema mechi itakuwa ngumu, na lakini ila inanipa nguvu kutokana na nacheza nyumbani na tuna rekodi yetu ya nyumbani. So mashabiki wangu wote wa Biashara, mimi nitawaambia tu waje kwa uwanja, waje wakiwa kijua kuwa natafuta hizo pointi 3.
Augustin Gendi, Azam Sports, Mara.
Bana, Gwambina wanaonekana wako serious, maana mazoezini tu alafu wamependeza namna ile. Mimi naitwa Ahmed Ali, twenzetu kwenye break, tutarejea. Tumerejea tena, huu ni Mshike Mshike Viwanjani. Mimi naitwa Ahmed Ali, bado tunaangazia kurejea kwa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, na sasa nakwenda kumsikiliza kocha wa timu iliyopanda VPL Ihefu FC Maka Malwisi, ambaye amezungumzia michezo ya ligi kuu pamoja na ushiriki wa timu yake katika michezo ya ligi hiyo pamoja na mchezo wao wa kwanza dhidi ya Simba.
Tumesajili kwa kuzingatia mahitaji yangu mimi na falsafa yangu ya kulikuwa na watu walete watu wazoefu nini, wanazoea wanapocheza. Mchezaji anapopata mechi nyingi ndio anakuwa mzoefu. Kwa hiyo hata hao ambao wanaitwa wazoefu maana walipata nafasi. Kwa hiyo mimi nimezingatia mahitaji ya falsafa, kile ninachoamini kwamba hiki ndicho ambacho nitakwenda kupambana na hao ninaokwenda kupambana nao.
Naam, kuelekea mchezo kati ya mabingwa wa nchi Simba Sports ya Dar es Salaam dhidi ya timu ya Ihefu ya mkoani Mbeya hapo kesho, mkuu wa wilaya ya Iringa Richard Kasesela amesema kuwa mchezo utakuwa mgumu kutokana na timu zote mbili kusajili wachezaji wazuri na wenye uzoefu na ligi kuu.
Mchezo wa kesho kati ya Simba na Ihefu ni mchezo mgumu kwa sababu timu ya Ihefu imesajili vizuri sana, lakini pia Simba nao wamesajili vizuri. Kwa hiyo matamanio yangu kwamba yoyote ashinde, kwa sababu Ihefu ni ndugu zangu, na mimi mpaka leo na jezi ya Ihefu kama hujui, lakini pia Simba ni timu yangu. Kwa hiyo nimepigwa butwala katikati, lakini ninachokijua mimi usajili tuliofanya mwaka huu, lazima tu niseme watahema sana wenzetu wale ambao wanarusha watu angani na kuwadondosha kwa viuno.
Haya bana, haya ndio ambayo yanahusiana na ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Kesho mechi tano na zote zitaonekana kupitia Azam TV. Mwili wa aliyekuwa mwenyekiti wa zamani wa chama cha netiboli Tanzania Chaneta Anna Kibira utazikwa siku ya Jumatatu katika makaburi ya Kinondoni jijini Dar es Salaam. Marehemu Kibira alifikwa na mauti hapo jana baada ya kuumwa kwa kipindi kirefu. Marehemu Kibira alitoa mchango mkubwa katika mchezo wa netiboli miaka na miaka, ambapo aliweza kuhudumu kama kiongozi wa chama cha netiboli Tanzania Chaneta kwa vipindi tofauti, akiwa mwenyekiti na baadaye katibu wa chama hicho.
Mama alikuwa akisumbuliwa na maradhi ya kupooza mwili, stroke yani, ambapo kwa mara ya kwanza maradhi hayo yalimkumba mwaka 2015 Disemba, lakini aliendelea na matibabu na akarecover tu katika hali ambayo aliweza kujifanyia, yani kuendelea na shughuli zake mwenyewe za kawaida. Lakini kufikia tarehe 20 Julai mwaka huu 2020, ni kama halizidiwa, pressure ilikuwa juu, kwa sababu kikubwa yani adui wa hizo stroke, magonjwa ya kupoza ni high pressure au whether low pressure au high pressure. Kwa high blood pressure ndo ambapo pia ilimpelekea kuzidiwa mnamo hiyo tarehe 20. Tuliendeleza kumuuguza, tulimpeleka Muhimbili akapatiwa matibabu, tukawa tunaruhusiwa, anakuwa labda anazidiwa, tukampeleka sometimes barracks hapo ni jirani na nyumbani tunapoishi hivyo. Kwa hiyo ikawa ni watu wa kupishana sana na ratiba za hospitali. Lakini so far kufikia tarehe 4 mwezi wa 9 mwaka 2020, majira ya saa 12 jioni kuelekea saa 1, mama yetu Anna Kibira alitutoka duniani hivyo.
Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Uongozi wa chama cha mchezo wa riadha wilaya ya Monduli mkoani Arusha wameeleza mikakati walionayo ya kubakisha mchezo huo wa riadha katika wilaya hiyo unakuwa kwa kasi, ikiwa ni pamoja na kuinua vipaji mashuleni kuanzia ngazi ya msingi hadi vyuoni.
Tutashirikiana kama timu ya uongozi iliyopo hapa na viongozi waliopo maeneo haya na wadau wengine kuhakikisha kwamba riadha kwa ujumla wake inakuwa katika viwango vya juu. Ni tajio letu, tarajio letu kuona kwamba tunapata vijana wadogo wanaanza kupenda riadha, wanaifanya katika viwango vya kitaaluma, sio vile vya kukimbia, kwa sababu anaweza kakimbia ajue kwamba kitaaluma na kimbiaje, faida zake ni nini, na kushiriki katika maeneo mbalimbali ya riadha.
Sera yetu tuliyokuja naye ni moja, kwamba kuibua vipaji, lakini vile vile kuisimamia chama cha riadha ikae imara, kutokana na kwamba kwa kipindi cha nyuma riadha chama cha riadha imekwisha wilaya ya Monduli, na ni kwa sababu ya kwamba hakuna wadau wanaoweza kusubutu kusimamia riadha. Lakini leo hii si tumepata timu nzuri, bahati nzuri nimepata mwenyekiti mzuri. Kwa hiyo kwa kweli tutakuwa na mikakati mzuri sana, maana unakuwa mwenyekiti tu si kuwa mwenyekiti, lakini je, ni mtu anakuwa na maono gani?
Haya bana, mhariri wa kipindi cha Mshike Mshike Viwanjani ambaye pia ni mzalishaji wa kipindi cha Yanga TV kutoka hapa Azam TV, Elias Kambili hii leo amefunga ndoa jijini Dar es Salaam. Hebu shuhudia mambo yalivyokuwa kanisani hapo. Wote.
Elias Kambili huyo akifunga ndoa hii leo jijini Dar es Salaam. Mambo yalikuwa wembelu wembelu. Pete hiyo watu kidoleni wa. Pingu ya maisha ndo hiyo, ndo hiyo pete. Ukisikia pingu ndo hiyo. Hakuna kuivua hiyo, na Jumatatu janayo kazini bwana Kambili. Yes, mambo yalikuwa mazuri namna hiyo. Kambili akifunga ndoa hiyo, na baadaye leo kuna sherehe pale ukumbini, na nikwambie tu nikitoka hapa binafsi na kwenda kupiga mpunga wa Kambili ukumbini hapo. Naam, Elias Kambili huyo akikamilisha jambo kubwa kabisa. Kimsingi Elias Kambili anakwenda kufaidi usiku wa leo. Mimi naitwa Ahmed Ali, usiku mwema.